Watoto wangu watatu wametoka dunia, na watoto wangu hao mimi nimemaliza chuo cha Biblia Mwanza na nimemaliza mwaka huu, na ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwa na ibada ya kumshukuru Mungu. Lakini asubuhi ya Jumapili kuamkia saa 12 kasorobo ikatokea mafuriko. Pamoja na hayo, watoto wangu siku hao waliokuwa wametoka dunia niliwalaza kwa mshirika. Siku hiyo nilikuwa na wageni pale nyumbani. Kwa hiyo tatizo limetokea la hawa watoto si nyumbani kwangu, ni kwa jirani. Kwa hiyo ile familia ya jirani pia wamesolewa na maji. Wamebaki katika ile familia kuna watu wasiopungua watu 10, lakini wasiopungua watu, samahani, sio watu 10, ni watu kama watu 12, lakini watu 4 ndio waliotoka, lakini wale wengine wote wameteketea kwa maji. Pamoja na hayo, tumepokea kwa machozi na kwa kuumia na kupata shida mioyoni. Pamoja na hayo, ashukuriwe Mungu kwa sababu hii kazi si yetu. Huyu Mungu aliyefanya jambo hili ana kusudi, ana mpango. Kwa hiyo mimi kama mzazi wa watoto hawa sitamlaumu Mungu wala sitaongea chochote juu ya Mungu, maana yeye ndiye aliyetupa neema hii ya watoto. Ameamua kuwachukua na kuwarudisha kwake. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi sina la zaidi. Toe tu shukrani pia kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile alivyoona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano pamoja na waziri mkuu pamoja na baraza la utendaji la nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli jambo hili walishikilia sana kwa masikitiko makubwa. Tumeona maaskari wengi wamekuja, ona ndege helikopta zinatembea kila eneo, kila mahali. Wametulisha, tumepata chakula, tumepata kila kitu, wametusafirisha watoto wetu mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo nishukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo Mungu amemtumia kuliona machozi ya wana wa Hanang. Kwa kweli tuko na majonzi mengi sana, si wachache, wengi sana wamekufa, lakini ni Mungu ameamua kuwachukua. Kwa hiyo mimi nishukuru tu pia na nimshukuru Mungu askofu wetu wa jimbo, na amekuja pale, waangalizi, wachungaji na washirika, majirani wote wamekuja kututia moyo. Kwa hiyo nishukuru Mungu pia, najua makao makuu pia ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na jambo hili pia wamepokea kwa masikitiko. Tunamshukuru sana Mungu kwa hili. Baada ya kusema haya, mimi sina la zaidi. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Okay, pengine kwa majina kamili na hapa ni kijiji gani hapa ambapo mnawapumzisha hawa watoto?
Hapa tunapopumzisha watoto ni kijiji cha Bashnet, kata ya Bashnet, kitongoji cha Ayayai.
Nini sasa cha kuambia familia ambao bado wako katika hali ya majonzi? Wewe kama baba, nguzo ya familia, nini cha kuambia katika kipindi hiki ambacho ni kigumu kwao?
Mimi kama baba wa familia ninatakiwa kuwatia moyo familia yangu, wasitikisike, wasiogope. Kazi hii ni kazi ya Mungu na haizuiliwi, hakuna atakayeweza kuzuia. Kwa hiyo nawatia moyo kwamba waendelee kumtumikia Mungu, wasikate tamaa. Tunakumbuka ndugu yetu Ayubu, pitia mazingira magumu, tulikuta watoto wake wote waliisha na akafika mahali kaonekana ni upweke, lakini baada hayo Mungu wetu aliye mwaminifu, maisha yake yakawa salama, yakawa mazuri baada ya hayo.
Ulikuwa na watoto wangapi na sasa wamebaki wangapi?
Mimi nina watoto 9, nimebaki na watoto 6.
Mimi naitwa Mchungaji Manase Bakari Kivuyo, ni mkazi wa Bashnet, kijiji cha Bashnet, tarafa ya Bashnet, wilaya ya Babati, na ni mwangalizi wa section ya Bashnet Mashariki. Ndugu mtangazaji wa habari, tulipatwa na tatizo hili la kutokewa na msiba mkubwa uliotokea kule Hanang, na ulipotokea ule msiba wa mafuriko makubwa yaliyotokana na mlipuko wa mlima, mimi pia nilifika kwenye maeneo ya tukio kwa mchungaji Niko Amsi kuenda kuwapa pole. Tulifuatana mke wangu, na baada ya kufika kule tumeona hali ya uharibifu uliotokea. Mawe mengi yalishuka kutoka mlimani, magogo makubwa. Na baada ya hapo Mimi nikawa nimerudi huku nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mapokezi ya ugeni mkubwa unaohusiana na msiba huu. Nashukuru sana kwa ajili ya serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye alipotoa tamko kule Dubai la kusaidia katika mafuriko yale na matatizo makubwa yaliyotokea, viongozi mbalimbali walikuwepo na walifika. Waziri mkuu alifika pamoja na wenzake pamoja na maaskari wengi, na helikopta zilikuwa zinazunguka kwa ajili ya kuendelea kusurvey na kushughulika, kufuatilia hali ya matukio na kuchunguza namna, na watu wengi sana waliweza kufariki. Mpaka sasa kwa ujumla taarifa halisi imefikia watu 69 ambao wamepatikana na wanaendelea kutafuta wengine. Na kwa ujumla tumekuwa karibu na mchungaji huyu, na mimi kama mwangalizi tangu juzi nilikuwa hapa katika maeneo haya kwa ajili ya kusaidia shughuli hizi za masuala ya maelekezo, tukishirikiana na mwenyekiti wa kitongoji kwa ajili ya shughuli za maandalizi ya hapa, na nimewaarifu pia wachungaji wangu wa section nzima, na wengi wameshafika hata sasa hapa. Shukuru sana pia kwa ajili ya askofu wangu wa jimbo pamoja na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye pia amepokea hili jambo kwa uzito sana. Najua ndio maana amekutuma wewe mwandishi wa habari kuja kuchukua hizi dodoso zote na matatizo haya ya matukio haya makubwa mazito yaliyotokea, ambayo imechukua watu wengi sana, nyumba pamoja na watu, maduka, maeneo ya kule yanatisha sana, Katesh na Jordan pamoja na kule Gendabi. Lakini kwa ujumla, mwandishi wa habari, tunamwamini Mungu ni mkubwa. Haya matatizo yako juu ya uwezo wetu kama wanadamu, na hatuwezi kumlaumu Mungu. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya hata hao waliosalia ambao ni wazima. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Mimi kwa jina naitwa Kalisi Nade, mwenyekiti wa kitongoji cha AI.
Pengine mmepokeaje sasa msiba huu mzito ambao umetokea katika eneo lako kutokana na haya maporomoko ya udongo ambayo yametokea katika eneo la kule Katesh?
Tumepokea msiba huu kwa majonzi makubwa sana kwa kuondokea watoto wetu, watoto wa ndugu zetu, Nicodemus mchungaji wa kata Jorodomu, na tumepokea kwa sikitiko makubwa sana. Lakini katika hili ninalosema kwamba tumeshirikiana na baba wa nyumba hii kwa kufanya kazi na tukafanya tukahitimisha siku ya leo.
Nini sasa cha kuambia wana kijiji hiki cha hapa aya kutokana na hili ambalo limetokea?
Inabidi sasa ushirikiano uwepo, na tumeshirikiana, tumeongea vizuri jana na mpaka wa leo tunafanya kazi, ushirikiano uwepo.